Mwanamke huyu mzee alikuwa anataka kupiga picha ya kumbukumbu atakayotumia kwenye mazishi yake, lakini kwa mshangao huyu mpiga picha akasema anaweza kumfanya akawa binti tena. Mwanamke huyu alijua jamaa anadanganya, lakini alipobonyeza kitufe cha kupiga picha alirudi na kuwa binti wa miaka 18. Hakuyatambua mabadiliko hayo, lakini alipoona basi la mwisho linaondoka mjini, alikatisha barabarani akiwa ametoka nduki kinoma, na baadaye analifukuzia basi mpaka kulikamata. Asante sana bwana mdogo kwa kusimamisha gari. Dereva alichanganyikiwa sana, binti mdogo kumuita yeye kijana. Na alipoketi tu kwenye gari, vijana wadogo walikuja na kuanza kumsumbua. Walikuwa wakimtupia mabusu, ishara kibao za makopakopa. Jambo hili lilimshangaza sana huyu mwanamke. Vijana wa siku hizi ni wajinga sana. Wewe ni mrembo sana na nakupenda. Bwana mdogo akaanza kuimba nyimbo za mapenzi pale na akamwambia haya ni mapenzi kwa kukuona siku ya kwanza tu. Sekunde iliyofuata alikula kofi, lakini kwa kupitia vioo vya mawani aliona sura ya binti mdogo.
Window.
Acha kutikisika. Ile sura kwenye dirisha ilikuwa sio ngeni kwake. Hakuamini macho yake. Oh, kumbe nimekuwa kweli binti. Ili kuto kuishtua familia yake, mwanamke alienda kwenye nyumba ya wageni na akalala huko. Alishangaa kuona maumivu ya mabega yalikuwa akimsumbua kila siku yamekwisha. Alikuwa akitembea huku na kule kirahisi sana na aliweza hata kuruka sarakasi. Aliamini miungu ilikuwa imeshampatia nafasi ya pili ya maisha yake. Alipoona missed call kibao kutoka kwa familia yake, alivunga, hakuwapigia simu. Siku chache nyuma walikuwa na mpango wa kumpeleka kwenye nyumba ya wazee. Alipofikiria swala hilo alipata hasira zaidi. Kila mmoja alikuwa anatamani aondoke na sasa hivi wanajidai ni kama wanamjali vile. Akapata wazo, kwa kuwa sasa hivi amekuwa mdogo tena, aliamua kuishi maisha yake. Alienda saluni na akatengeneza nywele kama mwanamke ambaye anampenda. Akachukua pesa zake zote alizokuwa amezitunza, akaenda kwenye mall na akanunua nguo za gharama. Hii haikuwa kufidia muda uliopotea, bali ilikuwa ni kuamka na kujikomboa. Akitembea mitaani na miguu yake yenye nguvu, alitambua kuwa maisha ni mazuri sana. Baada ya kufanya shopping, aligundua kuwa anahitaji eneo la kukaa. Alimkumbuka Jackie, mwanaume ambaye kila siku alikuwa akimpenda, na Jackie alikuwa na chumba anachopangisha. Jackie hakuwepo nyumbani, ila alimkuta binti wa Jackie. Umejuaje kama nyumba yetu inapangishwa? Nimeona tangazo kwenye mlango wenu. Mbona tangazo hilo tulilichana miaka mingi iliyopita? Hata mimi nililiona miaka hiyo iliyopita. Baadaye Jackie anarudi na anakubali kumpangisha chumba, na alihitaji kujua yeye ni nani. Alipouliza jina lake, mama aliamua tu kuchengesha jina kidogo, kisha Jackie anamuita tena jina lake. Binti alijua amebambwa, lakini badala yake alisema kodi ya nyumba inatakiwa kulipwa mapema. Baada ya kupata utulivu, mwanamke aliandika barua ya kuiaga familia yake. Aliwaambia anasafiri kidogo, wala wasiwaze. Anapotaka tu kuondoka, anapishana na mtoto wake akitoka kazini.